Na kikubwa zaidi ambacho nikasema kwamba Mwalimu Nyerere yeye alikuwa unamtafsiri katika maeneo kama matatu au manne. Eneo la kwanza, Mwalimu alikuwa ni mwana wa Afrika halisi, hiyo moja. Lakini hakuwa tu mwana wa Afrika halisi, alikuwa pia ni msomi mzuri sana. Moja ya viongozi ambao waliweza kuandika mitazamo yao, falsafa zao na itikadi zao waliziweka katika maandishi wakiwa hai ni wachache sana, Mwalimu akiwa ni mmoja wao. Viongozi wengi hawapendi kuandika. Mwalimu aliandika ili kutoa ruhusa kwa watu wengine kuweka ukosoaji wao. Sasa hiyo ni aina ya viongozi wachache sana. Lakini uadilifu wake Mwalimu, kila mtu anafahamu kwamba Mwalimu alikuwa ni kiongozi mmoja mwadilifu sana, na hata ukiangalia maisha yake, familia yake, hata ukoo wake, unaona kabisa Mwalimu alikuwa ni kiongozi wa kipekee sana. Lakini kingine, Mwalimu alikuwa ni mtu wa mfano wa kuigwa. Utaona watu ambao aliwatengeneza. Nilikuwa naangalia Mwalimu wakati anaichukua hii nchi akiwa kama rais wa Tanzania, yeye na wote ambao alikuwa anafanya nao kazi, hakukuwa na mtu hata mmoja ambaye alikuwa amezidi miaka 40. Wote walikuwa chini ya miaka 40. Lakini imagine katika kipindi kile ambacho kulikuwa kuna vita baridi kwa maana ya mataifa ya kibepari na ya kijamaa, aliweza kuvuka na kutuvusha mpaka hapa. Lakini kingine kikubwa, matunda yake aliyoyaacha, leo Tanzania iko salama, kwa maana leo hii bila kujali makabila tulionayo, bila kujali dini tulizonazo, Tanzania ndio nchi pekee ambayo watu wanaishi pamoja. Hiyo ni kwa sababu ya aina au haiba ya Mwalimu Nyerere. Kwa hiyo tunahitajika kumkumbuka sana ili kurithisha vizazi na vizazi aina na haiba ya Mwalimu Nyerere. Tuna viongozi wengi ambao hawaangalii maslahi ya taifa. Nikwambia kitu kimoja, Mwalimu kama angeamua kujilimbikizia mali, angekuwa ndio kiongozi tajiri duniani kuliko watu wote. Lakini amefariki akiwa hana mali zozote, lakini amewacha Watanzania wakiwa wana mali. Iangalie ardhi ya Tanzania, angalia utajiri wa Tanzania, ambapo kama Mwalimu angekuwa ni kiongozi ambaye anapenda kujilimbikizia mali, angekuwa tajiri. Lakini leo tuna viongozi ambao ndani ya mwaka mmoja umempa madaraka, unamkuta ana utajiri wa kupindukia ambao huelewi hasa vyanzo vyake ni vipi. Sasa unaweza ukaona kwamba viongozi aina ya Mwalimu wanaondoka kwa kasi kubwa sana. Kumkumbuka ni moja ya kuturudisha kwamba kuna aina ya viongozi ambao nadhani wanahitajika kama walivyokuwa Mwalimu.